Rais William Ruto hatimaye amevunja ukimya wake kuhusu madai kuwa anajaribu kuchukua usimamizi wa Nairobi Hospital. Akizungumza hii leo katika maeneo ya Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, Rais Ruto alipuuza madai hayo akieleza kuwa madaktari wakuu kutoka hospitali hiyo walimfuata wakitaka aingilie kati ili kuokoa taasisi hiyo dhidi ya kuporomoka na usimamizi mbaya. Rais alisema kulikuwa na watu aliowataja kama matapeli waliokuwa wakipanga kuchukua hospitali hiyo, hali iliyomlazimu kuchukua hatua kufuatia ombi la madaktari hao wakuu ili kulinda taasisi hiyo.
Let me say from here in Mount Elgon, as President in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi Hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital.
Alisisitiza kuwa hataruhusu hospitali hiyo kushikiliwa mateka na watu aliowaita walaghai, akiongeza kuwa tayari ametoa maagizo kwa wale wanaohusika na vitendo vya ulaghai hospitalini humo kuondolewa na kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka.
Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya.
Aidha, alikosoa upinzani kwa madai kwamba alikuwa akipanga kuchukua bodi ya Nairobi Hospital kinyume cha sheria kwa kutumia vitisho, akisisitiza kuwa madai hayo yanapotosha na yana msukumo wa kisiasa.
I want to tell the brainless opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamujui chochote, akili yenu iko chini sana. Sio kama tunaelewana bwana? Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital hata hamjui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana.
Alisisitiza kuwa ataendelea kuitetea hospitali hiyo kuhakikisha uadilifu wake unalindwa na kwamba inaendelea kuwahudumia Wakenya bila kuingiliwa na watu wafisadi au wenye maslahi binafsi.
We are going to stand by Nairobi Hospital. Nairobi Hospital is a public institution. It is an institution that serves the public of Kenya. And we are going to defend the right of Nairobi Hospital to exist. We are going to protect Nairobi Hospital from charlatans and crooks and conmen and fraudsters. And we are going to stop at nothing until we make Nairobi Hospital what it always has been.
Haya yanajiri baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kumshutumu Rais William Ruto kwa kujaribu kuchukua udhibiti wa Nairobi Hospital, akisema ni sehemu ya kuingilia biashara kwa upana. Gachagua alidai kuwa Ruto ameongeza ushawishi wake katika sekta mbalimbali, akilenga taasisi za umma na binafsi.
Kenya. Mpaka hii Kenya huyu mtu akirudi atauza Kenya. So mimi mkinipatia ruhusa, sitaki kufanya kazi ingine sasa. Ni kunusa nusa, kunusa nusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba, natangaza. Na nyinyi mnachukua kelele. Kama leo mawakili, madaktari wamepiga kelele. Mpaka Duale amesema ati Nairobi Hospital ni private. Sasa hiyo Kasongo amewachana naye, tumeokoa Nairobi Hospital. Amelia.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.